Taarifa kutoka huko nchini Libya zinasema kwamba watu zaidi ya 20 wahofiwa kufariki dunia kutokana na kiu jangwani. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba huko nchini Libya miili ya watu zaidi ya 20 imekutwa katika jangwa ambapo wataalamu wa afya wa nchi hiyo wanaamini wahusika walipoteza maisha kutokana na kiu. Aidha, dereva wa lori ambaye alikuwa akipita jangwani hapo ndiye aliyeona miili hiyo ikiwa karibu kilomita 320 kutoka mji wa Kufra na kilomita 120 kutoka mpaka wa nchi ya Chad. Mkuu wa huduma ya kwanza Bwana Ibrahim Berihassan amesema kwamba, hapa na mnukuu, tunaamini dereva wao alipotea kwani simu yao ya mwisho ilitumika siku 14 zilizopita. Eneo ilikokutwa miili hiyo lina nyuzi joto zaidi ya 40, hali ambayo imepelekea watu hao kuweza kufariki dunia kutokana na miili yao kupata shida baada ya kukosa maji kwa muda mrefu. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ, ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukurani zangu zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba, ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.